Shalom shalom, mpenzi mtazamaji, naitwa Prophet Linus Tesha wa huduma ya MRD Prophetic Ministry. Natamani sana nikukumbusha kwamba Bwana alisema nami katika mwezi huu, yani mwezi wa nane, ya kwamba ni mwezi wa kupewa vitu, ni mwezi ambao Bwana ataleta, ni mwezi ambao Bwana atatupatia vitu, the month of provision. Ninachojua ni ya kwamba Mungu anaweza akaprovide chochote ambacho tunakihitaji sawa sawa na neno lake, ya kwamba tukiomba tutapewa. Sasa ikiwa ndo hivyo, lakini pia Biblia inasema ya kwamba hata kabla hatujaomba tuamini ya kwamba tumekwisha kupewa na vimekuwa vya kwetu. Ina maana Mungu ni Mungu wa kutupatia vitu. Mungu anasema kwamba tuwapatie watu vitu na ndipo hata sisi pia tutazidishiwa. Ninachotamani tu niseme ni ya kwamba nina uhakika katika maisha yako kuna vitu ambavyo unavihitaji, lakini Mungu anaweza akavileta kwako zaidi hata ya namna unavyowaza au namna unavyofikiri. Ye mwenyewe anasema ya kwamba atukuzwe Mungu wa mbinguni awezaye kufanya mambo makubwa na makuu mno kuliko yale ama kuliko jinsi tunavyoomba au tunavyowaza. Sasa ikiwa atukuzwe Bwana anayeweza kufanya hivyo vitu, basi ujua kwamba Mungu atafanya mengi kwako mazuri ndani ya mwezi huu wa nane, kwamba Mungu ataleta mazuri kwako. Maana ikiwa atukuzwe yeye awezaye kutenda au kufanya mambo makubwa na makuu mno, ina maana yeye anaweza akafanya kuliko hata namna tunavyoomba. Umeomba kitu gani? Mungu atafanya zaidi. Umefunga sana, lakini Mungu bado atafanya zaidi. Haijalishi kwamba umeanza kufunga lini au umeanza kumtafuta Mungu lini. Ninachotamani tu niweze kukuambia ni ya kwamba Mungu atafanya zaidi. Mungu ataleta zaidi. Ikiwa ni biashara, Mungu atafanya zaidi. Unamhitaji sana Mungu katika masomo yako, Mungu atafanya zaidi. Unamhitaji sana Mungu katika ndoa yako, Mungu atafanya zaidi. Unamhitaji sana Mungu katika huduma yako, Mungu atafanya zaidi. Nachotaka tu nikutie moyo, sijajua unapitia katika eneo gani. Yamkini unapita mahali ambapo kila mmoja amekuacha, kila mtu amekutenga, kila mahali unapopita watu wanakuzomea, ama unaona dunia kama imekuacha. Nataka nikwambie Mungu atafanya na zaidi. Nachotaka nikwambie ni ya kwamba wakati Ibrahimu anataka kumtoa Isaka mwanaye sadaka, hakuwa na namna nyingine yoyote ya kuipata sadaka ya kuweza kutoa badala ya mtoto. Lakini katika hali ile ile Bible inasema ya kwamba wakati Ibrahim amenyanyua kisu ili amchinje mtoto, ndipo sauti ikatoka juu, sauti ikatoka juu, akasikia sauti, malaika wa Bwana akasema naye ya kwamba Ibrahim, Ibrahim, wala usimchinje tena mtoto, wala usimtoe tena sadaka mtoto. Sasa kumbe Ibrahim alifikia mahali ambapo hana jinsi nyingine ila tu kumtoa mwanae sadaka sawa sawa na Mungu alivyosema. Lakini katika hali ile ile ndipo Mungu na yeye mwenyewe tena akaamua kumleta mwanakondoo. Biblia ikasema na tazama, kumbe palikuwa na mwanakondoo katika kichaka. Kwa ina maana Mungu anafanya zaidi pale mahali ambapo sisi tumeshindwa, pale mahali ambapo sisi hatuna jinsi, pale mahali ambapo sisi hatuna namna, pale mahali ambapo sisi tumekata tamaa, pale mahali wengine hawawezi wakatusaidia. Hivyo Mungu wetu ni Mungu wa kutuletea mema. Our God is a God of provision. Na siku zote nasema kwamba and anywhere where there is a provision there is a vision. Ninachoelewa ni ya kwamba mahali ambapo Bwana atakuwa anatuletea vitu, mahali ambapo Bwana atatuletea mema, basi hapo ndipo penye maono mema. Mungu akubariki sana. My name is Prophet Linus. May God bless you.